Audhu billahi minashaitani laini rajim. Kwa jina lake Raufu Mwenyezi Mungu aliye mkarimu, swala na salamu zimwendee Hashimu pamoja na ali zake wale wakarimu. Mpendwa mtazamaji, karibu katika kipindi chetu hiki, kipindi ambacho tunaangalia au ni msururu wa vipindi ambavyo ndani yavyo tunaangalia baadhi ya shubuhat na maswali ambayo yameelekezwa kwenye madhhab ya Ahli Bait, madhhab ya Shia Ithna Asharia, panapo suala zima la thaura na mapinduzi yake al-Imam al-Hussein alayhi salam. Je, Imam al-Hussein alayhi salam alistahiki alichokipata kwa kuwa alisimama dhidi ya khalifa wa zama na mwishowe akauawa kwa upanga wa babu yake? Je, alifanya vizuri Imam Hussein alayhi salam kutoka na kutofanya sulhu na Yazid na kwenda vitani? Je, Mashia ndio waliomuua al-Imam al-Hussein alayhi salam? Ni baadhi ya maswali ambayo yameelekezwa kwa Mashia, na sasa hivi katika kipindi hiki kuanzia siku ya mwanzo hadi leo tumekuwa nao mashekhe wakijaribu kuyajibu maswali haya. Jina langu ni Hassan Roki kama ilivyo ada na kawaida, na wageni wangu ni mashekhe wangu Sheikh Saleh Maulid kule mwisho, katikati Sheikh Salim Mwega, na hapa karibu yangu ni Sheikh Abdul Ghani Khatib. Niwakaribishe mashekhe wangu baada ya kukusalimia ndugu Muislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na nikusihi uandamane nami hadi tamati mwa kipindi ili tuweze kufaidika na walioandaa mashekhe. Mashekhe, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Karibuni sana. Tutaanza na Sheikh Abdul Ghani.
Shukran. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin wa ajil farajahum.
Allahumma salli ala Muhammadin.
Tulikuwa tunalijibu swali ambalo linasema kwa Imam al-Hussein alayhi salam ili kutoka kwenda kupambana na Yazid ni kujiua. Sasa tumejaribu kueleza ile misingi ya kifiqhi inasemaje. Mbali ya hapo pia tulijaribu kunukuu baadhi ya aya za Qur'ani na baadhi ya riwayati. Imebaki kama misingi miwili inshallah mingine ambayo pia tumejaribu kuifupisha ili tuweze kufikia ile natija ambayo tulikuwa tumeikusudia. Msingi mwingine huu ni msingi ambao pia hata kwa ndugu zetu Masunni pia upo.
Naam.
Unasema ikhtiyaru ahwanu dhararain au ikhtiyaru ahwani dhararain. Kwa maana ikiwa huku kuna jambo la madhara na ahsant, tutafanya nini?
Ndio. Na huku kuna jambo la madhara.
Kwa sababu mara nyingine huwa hakuna madhara kama tulivyotaja katika baadhi pale tazahum, yani zinapogongana, kwa sababu hukumu hii iko sawa na hii iko sawa, lakini katika kutekeleza zikaja zikagongana.
Ndio, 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 ndio.
Sasa mimi sijui nitekeleze hii au nitekeleze hii, ni ipi nitaitanguliza?
Tekeleze hii. Ndio.
Lakini sasa mara nyingine hili jambo lina madhara na hili lina madhara, na hakuna njia, ni lazima mimi moja kati ya haya mawili
Nilichagua.
nilichague. Nitachagua vipi? Huu ni msingi wa kifiqhi ambao unasema hata kiakili, akili inasema we ni lazima uangalie lile lenye madhara machache zaidi, kwa sababu ikiwa utachukua hili lenye madhara makubwa, yani ni kitu ambacho hata mtu akisikia anasema kwa hukutumia busara au hukutumia akili.
Machache zaidi. Ndio.
Mwenye akili yoyote. Na ndipo hata tukirudi katika maisha yetu, hususan kwa wale watu wafanyabiashara, ikiwa ni mtu ni mtaalamu mwenyewe akajaribu kupiga hesabu zake, akaangalia kwa hii biashara mimi ina faida hii na hii na hii na hii, kuna na madhara haya, yeye anajaribu kuangalia kwa je, haya madhara ni zaidi au faida ni kubwa.
Ni kubwa.
Akikuta faida ni kubwa zaidi kushinda madhara, anachukua.
Anachukua.
Lakini ikiwa itakuwa hakuchukua, akaamua akaona kuna madhara fulani yatapatikana, akaacha, ambapo tuseme hata tukiwa tutapiga asilimia, tuseme pengine haya madhara ilikuwa ni kama asilimia 5, 10, mtu akisikia atasema hakutumia jambo la busara. Wewe umeacha 90, 95, umechukua hii ya 5 na 10. Sasa kwa hiyo hii katika upande wa misingi ya kifiqhi pia haya mambo yapo, kwa sababu ni mambo ambayo akili inakubali, jamii inakubali.
You know, ndio.
Kwa hiyo fiqhi imekuja ikaiwekea nidhamu, sio kwamba katika kila kitu mtu atafanya vile anavyotaka. Kwa hiyo hapa twaona kwa kuwa Uislamu uko hatarini. Kupotea Uislamu ni madhara. Maisha ya Imamu al-Hussein alayhi salam na familia yake yako hatarini.
Ndio.
Kupotea maisha yao na kuuliwa ni madhara.
Madhara
Sasa tuangalie madhara haya yana uzito zaidi au haya, kwa sababu haya madhara ya kupotea Uislamu na kufutika Uislamu, dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dini ambayo ndio imekuja kumwokoa binadamu kama aya za Qur'ani zinavyomwambia Mtume sallallahu alaihi wa ali, kwa kuwa wewe umekuja kuitoa ile minyororo ambayo alikuwa binadamu ahsant.
ama haya. Anayo shingoni amebeba, ndio
Sasa hii minyororo ni minyororo ambayo dini ya Mwenyezi Mungu ndio inaweza kuitoa.
kuitoa,
Sasa iwapo hii dini itakufa, ina maana huu binadamu unakufa.
nao unakufa.
Sasa ndipo hapa tukija tukiangalia uzito wa haya mambo mawili, ni lipi lina uzito zaidi? Hapa ni wazi, ni moja kwa moja kwa Uislamu na uzito. Kwa hiyo ndipo pale al-Imamu al-Hussein alayhi salam alipochagua kuwa ikiwa itakuwa kuuliwa kwangu ni kwa maslahi ya Uislamu, basi panga zinichukue. Kwa maana Uislamu una uzito zaidi. Mitume wote wamekuja kupambana na zile dhulma na ule unyanyasaji na nini kwa ajili ya kusimamisha huo msingi inshallah.
Sekunde 20 Sheikh.
Sasa kwa hiyo huu ni msingi ambao ni lazima sisi tuangalie, na hapa wazi kwa Imam al-Hussein alayhi salam alitekeleza huu msingi. Hatuwezi tukasema kwa amekwenda kujiua, kwa sababu Uislamu una uzito zaidi kuliko maisha yake.
Shukran sana. Shukran sana Sheikh Salim.
Asante. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina nabiyina Muhammad wa alihi tayyibin tahirin, amma ba'd.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin wa
Watazamaji wapenzi, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Tulikuwa na mazungumzo ambayo tulikuwa tunajaribu kufafanua, na ilikuwa ni ishkali ambayo ilikuwa imetolewa au kauli ambayo ilikuwa imetolewa kwamba nyinyi Mashia mnamlilia Imam Hussein miaka baada ya miaka. Kwa nini mnamlilia Imam Hussein? Mwanzo kama msemavyo nyinyi ni kwamba yeye amekufa shahidi, na shahidi ni kwamba inda rabbihim yurzakun.
Yurzakum.
Sasa la kufurahia ili sio la kulilia, si jambo la kutoa machozi. Kwa hivyo hamfai kumlilia Imam Hussein, bali mnafaa kumfurahia, na kilio hiki hakifai. Lakini ndio tulikuwa tukielezea kwamba jambo la umuhimu pale, tulielezea nyuma ya kwamba kulia kwenyewe ni ibada, na tumesoma hadithi zile ambazo zinazungumzia jambo hilo, na tuliingia kwenye nukta ambayo sasa hivi ndio tulikuwa tukielezea, na ni dalili ya Kiqur'ani ya kuthibitisha umuhimu wa jambo hili la kulia. Tulisoma hii hadithi na hii aya na tunairudia tena. Hii aya inasema ya kwamba kuhusiana na Nabii Yaqub, inasema ya kwamba watawalla anhum waqala ya asafa ala yusufa wabiyaddat ainahu min alhuzni fahuwa kadhim qalu tallahi taftau tadhkuru yusufa hatta takuna haradan au takuna min alhalikin. Samahani.
Alhalikin.
Sasa hii aya dalili inatuonyesha vipi hapa? Yani kwamba tunaweza kutoa dalili gani kutokana na hii aya? Inasema kwamba watawalla anhum, ye akawa akaenda pembeni akajitenga nao, wakala akawa anamlilia Yusuf, anasema qala ya asafa ala Yusufa, yani ole, yani oi huzuni kwa Yusufu, yani kutokana na kuwa hamuoni tena, na yani kamlilia kamlilia, na aya inaelezea wabiyadhat ainahu min alhuzni fahuwa kadhim, basi akawa macho yake yakawa meupe, yani akapatwa na upofu, min alhuzni fahuwa kadhim, kwa sababu ya kuwa ya huzuni, na akawa amepotewa na fahamu na uchungu ule ukawa umemzidi kutokana na kutengana na mwanawe. Qalu, watu wake wakamwambia, tallahi, wakamwambia hakika wallahi wewe, au tallahi tafta utadhkuru Yusufa, utaendelea kumlilia Yusufu hivi hata takuna haradhan, na mpaka ufikie kuwa wewe umeangamia, uko karibu kuangamia, au takuna minal halikin, au ufikie kuangamia. Sasa hapa tunaona ya kwamba Yeye alifikia hata hali hii ya kupotewa na macho, yani akawa kipofu, na hii hali ni kwamba ni karibu kuangamia, bali hata angeendelea kabisa ange hata kufariki. Na hii hali ilimuendelea na alikuwa akilia mpaka kitu ambacho kilimsaidia akaweza kupona ni ile nini, kanzu yake Nabii Yusuf iliyoletwa. Ilipoletwa akaichukua, akainusa na akaigusa kwenye macho yake, na macho yake yakawa amerudi. Hapo ndio akaweza kurudi. Sasa hii inaonyesha dalili ambayo tunataka kuthibitisha hapa ni kwamba kilio kinajuzu ikiwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu anafanya kitendo kama hiki, analia, inajuzu kulia kwa ajili ya kuwa mbali na kipenzi na mtu ambaye ni hasa zaidi, si kwamba ni mtoto wake tu, bali yeye ni walii wa Mwenyezi Mungu, ameteuliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumlilia walii wa Mwenyezi Mungu inajuzu. Na kiwango gani mtu anaweza kulia? Anaweza kulia kiwango cha kuwa anakaribia kuangamia, bali hata kuangamia kwenyewe inajuzu pia, hata kuangamia kwa ajili ya kumlilia mtu kama huyu. Na yeye mwenyewe alifikia kiwango hicho cha kuweza kupoteza macho ambacho ni karibu na kuangamia. Na tunamuona na hali ya kuwa alikuwa akimlilia mtu ambaye alikuwa amepotea, yuko hai, yuko hapa duniani. Tunaona katika hadithi moja ya kwamba yeye alimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba aweze kukutana na malaika Israil.
Sekunde 20 Sheikh.
Malaika Israil akaja na wakakutana, na akamuuliza, je, katika wale ambao umewatoa roho zao, je, katika hao kulikuwa kuna Yusuf? Akasema hapana. Basi akajua kwamba mtoto wake yuko hai.
Bado mtoto wake yuko hai.
Kwa hivyo, lakini bado kutokana na kutengana naye alikuwa akilia na akapotewa na fahamu.
Naam.
Sasa inshallah tuendelee pia na mazungumzo zaidi inshallah.
Shukran sana, shukran sana Sheikh Saleh.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, katika vipindi vilivyopita tulimaliza shubha yetu ni watu gani waliomuua Imam Hussein. Leo tutaanza kwa muhtasari, shubha fupi, haitakuwa ndefu kama ile iliyotangulia. Kuna mgogoro tumekumbana nao katika kitabu cha Minhaji Sunna. Kuna mgogoro tumekumbana nao katika kitabu cha Majmu'ul Fatawa li Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah anakana kwamba hakuna swala la kuchukuliwa mateka Ahlul Bait katika uwanja wa Karbala. Hili ni jambo, ni uongo. Walladhi yadda'i dhalika fahuwa jahilun kadhibun wa kadhubun ghair aqil. Ya natija kalami, yani mtu anayedai haya madai ni mtu ambaye ni muongo, la yujad akdhabu minhu. Kwa hiyo ina maana hii ndio shubha ambayo leo tunataka tujaribu kuisoma kidogo. Je, madai yake ni sahihi au sio sahihi? Kwa sababu ni maneno ambayo ameyaongea kwa kishindo, lakini pia sio yeye tu, wengine nao pia wamejaribu kujalizia hapo hivi na lile, basi vurugu mechi. Na nitaomba nisichukue sana muda. Kwanza nijaribu kwanza kuelezea neno sabi maana yake nini. Neno sabi maana yake ni kuwachukua watu mateka. Yaani katika Uislamu unaposema neno sabi ni muamala ambao huwa wanafanywa makafiri. Yaani Muislamu huwezi kumchukua Muislamu mwenzako kwa nini kuwa mateka.
Kwa mateka.
Tunaposema kumchukua Muislamu kuwa mateka ni nini? Yaani ni kwa mfano mmepigana na makafiri, napokuwa sasa tayari mmeshika kama ni mji au kama ni eneo, wale watu wote, watoto zao, wake zao na wale wote ambao mtakaokuwa mmeingiza mikononi, ina maana kwamba tataamaluna mahum muamalat alghanaim wal amwal, mnawachukulia ni sawa sawa kama mnavyochukulia mali au ngawira au vitu gani, vitu kama vile hivyo. Mnaweza mkawagawa, mnaweza mkawauza, mnaweza mkafanya hivi. Vitu vya namna hii huwezi kumfanyia Muislamu mwenzako kwamba ni vitu ambavyo havitakiwi. Sasa Ibn Taymiyyah anasema kwamba hichi kitu hakijafanyika, kilichofanyika tu sio kama wanavyozua Mashia, walichukuliwa tu wala wakapelekwa kwa Yazid, lakini sio kwamba walichukuliwa kwa maana sabi, kwamba wale walikuwa ni sawasawa na ngawira, walikuwa ni sawasawa taamalu mahum muamalat alghanaim wal amwal. Hichi kitu ni kitu ambacho hakijathibiti. Anasema Ibn Taymiyyah katika kitabu cha Majmuu Fatawa li Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah juzu ya 4 ukurasa wa 500 Utaanza 502 kwenda mpaka 504. Na anukuu maneno yake, anasema thumma sual an sabi ahli albayt wa irkabihim al-ibl, na kuendelea mpaka mwisho, kwamba yeye anajibu sasa kwamba kuna watu wanauliza kwamba Karbala Ahlul Bait alayhimus salam, kwa maana familia ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, walichukuliwa mateka wakapandishwa kwenye ngamia na vitu kama vile hivyo. Sasa hapa maneno ni marefu, nachukua tu mahali shahidi. Yeye anapinga hili jambo, anasema thumma idha tabayyana anna al-umma sabat ahla baiti nabiyiha, kama itathibiti kweli kwamba umma huu wa Kiislamu imefikia hatua wanawachukua mateka familia ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kana fiha min at-ta'ni fi khairi ummatin ukhrijat linnas, ina maana ile aya ya Mwenyezi Mungu haina nafasi tena. Inakuwaje wakati huo huo umma huu kwa mujibu wa Qur'ani usifiwe kwamba ni khaira ummatin ukhrijat linnas, ina maana katika kaumu zote zilizotangulia, ina maana kaumu hii ya Mtume Muhammad ndiyo kaumu ambayo bora zaidi. Alafu wakati huo huo eti hii kaumu wachukue mateka familia nani? Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa anamalizia kwa kusema kwamba la yujad akdhab min haula.
Sekunde 30.
Nashukuru sana. Lakini ukirejea pia kitabu hicho hicho cha Majmuu al-Fatawa, sogea ukurasa juzuu ya 4, sogea ukurasa wa 504, anasema tena, niwaeleze mashia wajifunze katika hili, lam yu'lam fil Islam,
Haijajulikana.
yani hichi kitu ni kitu ambacho hakipo. Gharib anna ahla albayt, kwamba familia ya Bwana Mtume saba ahadan minhum ahadun min almuslimin, ikatokea eti muislamu mmoja akasubutu kumchukua mateka hata mmoja katika ahlul bait, ni kitu ambacho hakijatokea.
Shukran sana Sheikh.
Nashukuru sana.
Shukran sana Sheikh. Tutaendelea baada ya Sheikh Abdul Ghani kuongea inshallah. Sheikh, nafasi ni yako.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Tuingie kwenye msingi mwingine.
Naam.
Huu msingi kwa kumalizia unasema, mfano nyinyi mashia mnatumia takia, na hapa maisha ya Imam al-Hussein alayhi salam yalikuwa hatarini. Kwa nini asitumie takia? Angeweza kutumia takia akasema mimi ninambai Yazid, lakini kumbe ni kudhihirisha tu kuonyesha niko nimembai, lakini kiuhakika hakumbai kwa ajili ya kuhifadhi nafsi yake na familia yake. Sasa hapa tuangalie takia na al-amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar, ile ambayo tulisema kukataza maovu na kuamrisha mema. Huu wa kukataza maovu na kuamrisha mema ni msingi, tunaweza tukasema ni kwa sababu kuna zile hukumu si tunaziita ahkam awalia, zile hukumu ambazo ziko katika daraja ya kwanza au hukumu zile za mwanzo ambazo haziangalii mazingira.
Ndio.
Inapokuja ikasema bwana, ni wajibu wako
Kuamrisha mema.
kuamrisha mema bila ya kuangalia mazingira aina yoyote. Kisha inakuja hukumu nyingine inakwambia wewe unapokuwa uko hatarini au maisha yako yako hatarini ufanye takia.
Ndio.
Hii huwa imeangalia mazingira ya mtu.
Mazingira.
Ni kama vile tulivyotoa ule mfano wa mwanzo, kwa kuwa inapokuja hukumu ikasema pombe ni haramu, hii haiangalii mazingira aina yoyote, pombe ni haramu kwa kila mtu. Lakini sasa mtu anapokuja akafikia hali ya kuwa yeye hana budi, ile hukumu inapokuja inaangalia mazingira haya.
Hali ya kwamba hana budi.
Sasa hii hapa ndipo pale maulama wanasema hii hukumu ambayo ni ya dharura hapa itakuja itakuwa ni hakim, yani itamuondosha huyu, lakini katika hii mazingira haya ya dharura,
Si mutlaq.
sio mutlaka. Asante. Sasa tukijana hapa takia imekuja ni katika mazingira ya dharura, kama Ammar ibn Yasir aya ilivyoshuka, alifikia hali ya kuwa ni mawili, ima amtukane au auawe.
Ndio. Ndio. Amtukane mtume au kane Uislamu au auawe.
Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi akamruhusu kwa mujibu wa aya ya Qur'ani. Aya ya Qur'ani imeshuka kwa sababu ya kuteremka ile aya ni Ammar ibn Yasir. Kwa hiyo ilikuwa kuna mazingira fulani yalimruhusu. Lakini je, haya mazingira ni moja kwa moja kama tulivyosema, kwa kuwa mtu akipatikana na haya mazingira basi ile hukumu ya mwanzo ile inaondoka, au kuna mazingira fulani?
Anaondoka au Naam.
Hapa kuna mazingira fulani hatuwezi tukasema kwa kuwa ni mutlaq. Sasa mfano kama tunavyosema, kwa kuwa hii nidhamu ya Uislamu ambayo ilikuwepo, Yazidi ilikuwa anataka kuimaliza kama alivyosema mwenyewe, kwa sababu asema Banu Hashim hakuna hata wahi ulioshuka. Wao ilikuwa ni walipata zamu yao wakatumia, sasa ni zamu yetu. Kama mwenyewe pia Imam al-Hussein alayhi salam alivyosema, kwa kuwa Uislamu unamalizwa.
Ndio.
Sasa kwa hiyo hii nidhamu ilikuwa iko hatarini, nidhamu ya Uislamu. Sasa na hapa tunapokuja kuambiwa hii takia, kwa kuwa unapofikia mahali kwa kuwa wewe uko kwenye hatari, mazingira haya, unaruhusiwa kufanya takia. Lakini sasa sio kwamba ni mutlaq. Kwa kuwa kila takia inapogongana na hukumu yoyote ya kwanza, basi wewe unafanya takia. La, ile takia inapokuja ikawa imegongana na hukumu ambayo ni ya juu zaidi ya asili, tena ni ya juu zaidi ambayo madhara yake ni makubwa zaidi, hatuwezi tukasema kwa kuwa takia itapelekwa mbele, kwa sababu takia mfano ni kuihifadhi nafsi yangu kweli, lakini sio kuhifadhi nafsi yangu mukabili ya Uislamu.
Na hukumu asili, ndio makubwa zaidi. Ndio.
Ikiwa Uislamu utakuwa kwa hatarini, Uislamu utakuwa unatangulizwa, sio nafsi yangu. Ndipo pale hata tuliwahi tukaashiria zile, kwa kuwa kwa nini mtu aambiwe akiwa ataitetea familia yake auliwe amekufa shahidi?
Ndio. Amekuwa shahidi.
Kwa sababu ya nini? Ile familia, ule uzito wa familia si sawa na ile nafsi yangu kufa.
Na nafsi.
Ahsanta.
Ndio.
Au mfano mtu katika kutetea mali yake. Kwa hiyo utapata mara mengine yamelingana sawa ule uzito, au mengine ni makubwa zaidi, lakini hatuwezi tukasema kwa kuwa takia itatangulizwa mbele ya Uislamu.
Ndio.
Kwa hiyo ndipo pale Al-Imam Al-Hussein alayhi salam akatanguliza maisha yake,
Sekunde 10. Naam. Hapo, naam.
hakuitanguliza takia kuhifadhi nafsi yake, kwa sababu Uislamu ulikuwa hatarini. Na ndo hata huyo mmoja katika wasomi anasema kana min alwajib at-taharruku wala tusadimu at-taqiya fi hadha al-manhaj maadama kila al-aslaini yaduru madara hifdhi al-maslaha. Hii takia ni kuhifadhi maslaha yangu na Uislamu ni kuhifadhi maslaha ya umma.
Ndio. Hifadhi maslaha ya umma.
Ile kuwa
Kwa hiyo inapokuja ni umma na fard, umma unatangulizwa na hakuna takia kwenye kuhifadhi maisha kwa ajili ya Uislamu, yani kwa gharama ya umma na Uislamu.
ahsan nafsi kwa ajili ya Uislamu.
Naam, shukran sana.
Ahsant. Afu.
Naam, Sheikh Salim.
Naam, ndugu yangu Sheikh Hassan. Tukiendelea na mahala ambapo tulikuwa tumefika ni kwamba tulikuwa tunatoa dalili kutokana na aya ya kuonyesha umuhimu au ya kwamba inajuzu kulia. Lakini na pia hapa tunaona ya kwamba kiwango cha kulia mtu anafikia kiwango gani, si tu kwamba inajuzu kulia, bali inajuzu kwa kiwango gani kulia, kiani hata kufikia kuangamia. Tunamuona Imam Sadiq alayhi salam anaonyesha akielezea kwenye hadithi moja ya kwamba Nabii Yaqub kilio chake kilikuwa kiwango gani, alilia kiwango gani? Anasema ya kwamba huzuni yake huzni 70 thakla harra, yani alikuwa na uchungu na huzuni ya wanawake 70 ambao tuseme wajane ambao wamefariki watu waume wao, ambao wana uchungu, wana joto lile la huzuni. Sasa hebu fikiria ukusanye huzuni hiyo ya wanawake hao ilikuwa ndio sawa na kilio kile na huzuni ya nini ya Nabii Yaqub. Lakini sasa hebu fikiria, tusisahau pia kwamba mwanawe huyu ambaye ni Nabii Yusuf na ambaye pia alikuwa ni katika mawali au mitume wa Mwenyezi Mungu, alikuwa akimlilia sio kwa ajili tu ya kuwa ni mwanawe, bali kwa ajili ya hicho cheo. Alafu zaidi ya hapo ni kwamba huyu alikuwa akijua ya kwamba huyu mtoto yuko hai na yuko mahala fulani, na aliwatuma wanawe, idhhabu tahassasu an Yusufa wa akhihi, yani nendeni mkamtafute Yusuf na ndugu yake, mkamtafute kwa sababu anajua yupo. Alafu akiwaambia pia katika baadhi ya maneno ya Sama, akiwaambia kwamba inni a'lamu minallahi ma la ta'lam, mimi najua kutoka kwa Mwenyezi Mungu mambo yale ambayo hamjui. Kwa hivyo alikuwa akijua ya kwamba huyu, kama vile alikuwa ashajulishwa na malaika ya kwamba huyu mtu yuko hai.
Hamyajui.
Sasa lakini alikuwa akilia hivyo na inajuzu. Lakini sasa hebu tumwangalie kuhusu Imam Hussein. Huyu mwanawe ambaye ni Imam Zainul Abidin alikuwa akimlilia Kila akinywa maji anamlilia, akiona mnyama akichinjwa anamlilia, kila wakati alikuwa akimlilia, kisha mpaka kufikia kuambiwa ya kwamba ama ana lihuznika an yankadhi, je, haijafika mahala wakati ambapo huzuni yako hiyo isimame, itulie sasa, iishe? Faqala lahu, yule ambaye alikuwa akizungumza naye akamwambia, waihak, kefule, inna Yaquba nabii alayhi salam kana lahu 12 ibnan, ya kwamba huyu Nabii Yaqub alikuwa na watoto 12. Faghayyaba Allahu wahidan minhum, akampoteza Mwenyezi Mungu akamficha au akampoteza mmoja tu katika hao 12. Nini kilitokea? Fabiyaddat ainahu min kathrati bukai alayhi, macho yake yakawa yakapatwa na upofu, yakawa meupe kutokana na kumlilia huyu ambaye
Ametoka mmoja, amebakia 11.
Huyo tu mmoja amepotea, na si ati kwamba ameangamia. Wahdaudaba dhahruhu, na mgongo wake ukapinda, minal gham, kutokana na gham.
Ukapinda
Wakana ibnuhu hayyan fi dunya, lakini na mtoto wake huyo alikuwa yuko hai hapa hapa duniani. Lakini wa ana nadhartu ila abi, hebu fikiria mimi kwa nini nisilie zaidi yake maishani mwangu wote. Wa ana nadhartu ila abi, lakini mimi nilimwangalia, nilimuona baba yangu, wa akhi, na ndugu yangu, wa ammi, na ami yangu, wa 17 min ahli baiti, na watu 17 katika ahli baiti yangu. Hawa si ati kwamba walibaki wako hai, na si mmoja kama huyo wa Nabii Yusuf, la, hao wote maktulina hauli, na waona wameuliwa, wakiuliwa mbele yangu, na waona.
mbele yangu
Fakaifa yankadhi huzni, huzuni yangu kwa nini itaisha?
itaisha vipi?
Itaishaje vipi? Haiwezekani. Na ndio sababu tunakuta pia hata Imam sahib al-asri wa zaman pia katika kilio chake anasema ya kwamba la andubannaka sabahan wa masaan, nitakuwa nikikuhuzunikia asubuhi na jioni. Bali kando yapo anasema ya kwamba nitakulilia badala dumui daman, nitakulilia badala ya machozi ya kawaida, nitakulilia damu. Sasa hii hali ndio ambayo ilikuwa na. Kwa hivyo tunamuona Imam Hussein ni tofauti na huyu mwingine kwa maratib mengi, na kumlilia, ikiwa huyu aliishi akimlilia, kwa nini sisi tusimlilie Imam Hussein?
Naam, Imam Al-Hussein alayhi salam.
Kwa hivyo ni kitu ambacho ni lazima tuwe tutafanya, kwamba hii aya inathibitisha ya kwamba inajuzu kulia tena zaidi kwa kiwango kikubwa kwa ajili ya mtu kama Imam Hussein, ikiwa huyu mtume wa Mwenyezi Mungu amemlilia Yusuf kwa kiwango hicho na kupotewa na fahamu, na sisi tufanye zaidi kumlilia Imam Hussein ambaye ni mtukufu zaidi.
Min babi aula na sisi pia. Shukran sana, shukran sana Sheikh. Sheikh Saleh.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kwa hiyo Ibn Taymiyyah katika mahojiano yake anadai kwamba Ahlul Bait, familia ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, baada ya kuwa tayari Imam Husaini ameuawa, swala la kusema kwamba amechukuliwa mateka ni jambo ambalo halipo.
Allahumma salli ala.
Ndipo akaongea akasema, walam yu'lam fil islam anna ahla albayt saba ahadan minhum ahadun min almuslimin. Haijawahi kuandika historia tokea hii dunia iumbwe mpaka leo kwamba familia ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuna Muislamu hata huyu hata mmoja aliwahi akasubutu kuwachukua mateka.
Mateka halipo.
Hili ni jambo ambalo halipo wali hata kwenye akili za Waislamu hili jambo halipo. Lakini anaendelea kusema ma'al ilmi bi annahum min ahli albayt, wakati ambapo anajua kabisa kwamba hii ni familia ya Mtume nafanya hichi kitendo, hili ni jambo ambalo halipo. Allahumma illa an yaqa fi athna'i ma tasbihi almuslimuna man la ya'lam annahu min ahli, labda itokee tu labda Waislamu wamevamia sehemu, ikatokea labda ile sehemu kuna mtu katika familia ya Mtume kakimbilia kule na hajulikani. Sasa ndio ile zoazoa ile changanyikeni, na yeye pia akawa amemshikilia, lakini bila kujua kama huyu ahlu, labda itokee hivyo, lakini tofauti na hili ni jambo ambalo haliwezekani. Maneno hayo tutayapata kwenye Majmuu Fatawa ya Ibn Taymiyyah ukurasa wa 504.
Katika kujibu hii shubha, kwanza tutatoa kwanza muhtasari kidogo. Ukweli ni kwamba Ahlul Bait baada ya Imam Hussein kuuawa waligeuzwa kuwa ni mali, ni kama mali tu.
Ndio.
Bidalil, kwa ushahidi kwamba baada ya Imam Hussein kuuawa, katika mambo ambayo yalifanyika hadharani ni kuwapora. Waliwanyang'anya vitu vyao, waliwanyang'anya mali zao, waliwanyang'anya nguo zao, kila kitu walikifanya. Kwa unapotaka kusema ya kwamba hawa kwamba kana kwamba kuna heshima fulani waliopewa ni familia ya Bwana Mtume, inakuwaje? Na ndio maana hili limethibiti kwa Waislamu wote, labda Ibn Taymiyyah kwake halijafanyaje, Lakini cha ajabu zaidi, wakati Ibn Taymiyyah katika kitabu chake cha Rasul Hussein, kwa sababu ana kitabu kimeandikwa Rasul Hussein, pale ameandika vitu vingi.
Hajathibiti. Rasul Hussein,
Wakati ambapo alipokuwa akithibitisha kwamba kichwa cha Imam Hussein pia kilihamishwa, sawa, kutoka katika mji wa Kufa kikapelekwa mpaka Kahira, mpaka Misri. Sawa, wakati ambapo analithibitisha hili, alinukuu kwa baadhi ya watu, mmoja wao ni Ibn Sa'di, sawa, katika Tabaqati al-Kubra, mwingine ni Zubair ibn Bakar katika kitabu chake hicho cha Akhbarul Muwafaqiyat, mwingine ni huyu Ibn Abi Dunya. Na kwa bahati nzuri hawa hawa ambao yeye amenukuu kutoka kwao, sawa, zile habari kwamba kichwa cha Imam Hussein kilihamishwa kutoka wapi? Kufa Hawa hawa pia wamethibitisha katika hivi vitabu kwamba Ahlul Bait
kupelekwa Kahira. Ahlul Bait walichukuliwa mateka.
Sasa tulikuwa tunamuomba kama vile alihalalisha zile habari za kichwa cha Imam Hussein na akazipokea, sasa ni kwa nini anashindwa kupokea habari hizi zilizonukuliwa na hawa hawa ambao yeye kanukuu kutoka kwao? Wamethibitisha kwamba wale mabwana wale manawasib waliwachukua mateka. Lakini kabla sijaingia kwenye zile hoja za msingi, huyu bwana anasema hivi, yeye mwenyewe Ibn Taymiyyah anasema hivi, haijawahi kuandika historia kwamba Waislamu wakawachukua mateka watu familia ya Bwana Mtume. Sawa, hata mimi naweza nikakubaliana naye katika hilo.
Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu biqaulihi yaqulu anna alladhina qatalu al-Husayn hum an-nawasib wa laysu muslimin.
Kwamba shubha ya kwanza
kwenye ile shubha ya kwanza, kama wewe mwenyewe Ibn Taymiyyah umethibitisha kwamba waliomuua Imam Hussein ni manawasib, hili yeye mwenyewe
na Ibn Taymiyyah kwa mughalata ni mashuhuri sana, yuko vizuri sana kuchanganya maneno.
maal asaf Yeye mwenyewe
huenda maana yake hapa alikuwa anataka kutoka, mkija mkimuuliza kwa nini hawa walichukua, nikwambia mimi nilikwambia hakuna Muislamu alichukua mateka.
Sasa
Si Waislamu walimuua mtoto wa mjukuu wa Mtume.
Basi akisema namna hiyo basi tunamrudisha kule kule.
tunamrudisha kule katika
Tunashukuru sana, ametusaidia yeye mwenyewe. Kwa kama umethibitisha Ibn Taymiyyah kwamba waliomuua Imam Hussein ni manawasib, ni kwa nini unajenga hoja eti haiwezekani kwa manawasib kuwachukua mateka familia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hii inakuwaje? Mbona hatukuelewi? Kwa sababu huyu nasib si Muislamu huyu.
Ndio.
Huyu ameshakuwa ni kafir kama tutakapokuja kusoma baadhi ya nini ya nusus.
Sheikh, sijui nikukatize.
Nashukuru.
Naam, nikukatize, samahani sana. Twende kwa Sheikh Abdul Ghani.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa hiyo baada ya kuthibitisha hii misingi ya kifikhi kwa ufupi, kutaka kuonyesha kwa kutoka kwa Imam al-Hussein alayhi salam, hatuwezi tukasema kwa kuwa kama wanavyodai baadhi kwa kuwa wala tulqu biaidikum ila tahluka, kwa kuwa Imam al-Hussein alienda kujiangamiza. Hili ni jambo ambalo haliwezekani kwa misingi ya kifikhi ambayo tumeieleza na ni misingi ya pande mbili, mbali ya zile aya za Qur'ani na riwayat. Mwisho tunataka kutoka na natija hii.
Ndio.
Kwa kuwa haya mapinduzi ya Imam al-Hussein alayhi salam, baada ya kuweza kuyathibitisha kwa dalili, kwa hiyo sisi tunaweza tukafaidika na hii sira ya Imam al-Hussein alayhi salam kupambana na zile tawala mbovu ambazo ni tawala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekataza kuzifuata tawala kama hizo, kwa sababu haiwezekani huku aya za Qur'ani na ahadithi zije zituambie sisi kwa kuwa hizi ni tawala zilizokasirikiwa na Mwenyezi Mungu, hawa ni watu wamekasirikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha huku wewe uje unitengezee dalili kuniambia wewe unapompa beia, unapompa kiapo cha utiifu huyu mtu, basi huruhusiwi kutoka kwenye toa yake. Ni kitu ambacho haki akili inakataa.
Kwa hiyo sisi baada ya kuthibitisha kwa dalili hii thaura ya Alimamu Al-Hussein alayhi salam, tunapata natija yake kwa kuwa sisi tunaweza tukafaidika na thaura ya Alimamu Al-Hussein alayhi salam ili kuweza kupambana na ufisadi, kupambana na dhulma, kupambana na udikteta.
Na ufisadi. Naam.
Yani hii kwa sababu ni thaura, na ndipo pale tukirudi katika baadhi ya wasomi, hata baadhi ya Wakristo, kuna yule Michel limenitoka Mlubnani mmoja ambaye yeye aliandika kufanya kupima kati ya al-Imam al-Hussein alayhi salam na Nabii Allah Isa, akafikia natija kwa kuwa dhulma na unyanyasaji aliofanyiwa al-Imam al-Hussein alayhi salam ni mkubwa zaidi kuliko aliofanyiwa Nabii Allah Isa, na ndipo akafikia natija ya kusema kwa kuwa mapinduzi ya al-Imam al-Hussein ni mapinduzi ambayo yako juu ya zama, yako juu ya sehemu yoyote, kwa maana kila mtu anaweza kufaidika
Ndio, ndio, ndio. Nabii Allah Isa. Kila mahali,
kila mahali, kila unapokwenda unaweza.
kila mtu, kila mahali, kila zama.
Ahsanta.
Naam.
Kwa maana haichagui zama fulani. Kwa wale ambao wanataka kuifunga kusema kwa kuwa haya mapinduzi yanamhusu Imam Hussein kwa sababu yeye ni maasum na alioteshwa, basi sisi hatuwezi tukafaidika nayo. La, kulingana na hii misingi ambayo tumeitaja, mapinduzi ya al-Imam al-Hussein kila mmoja anaweza kufaidika nayo. Popote anapokwenda kuona kuna dhulma, basi anapambana na dhulma kama ile.
Naam.
Na hapa kuna kitu cha muhimu sana ambapo wajua, mara nyingine mtu anasema kwa vile al-Imam al-Hussein alijua mimi ninakwenda kufa, basi mapinduzi yake ni kwa kuwa hayana natija ya kimantiki.
Ni kimantiki.
Ni kama wale wanaosema kwa kuwa ikiwa Nabii Allah Ibrahim alioteshwa kukuwa amuue mwana akamchinje, naye akaamua kumchinja, ni kitu ambacho hakiingiliki akili, yani mantiki haikubali.
Akamchinje mwanawe.
Sasa je, tujiulize, mtu akiwa atajua mimi ninakwenda kuuliwa shahidi, lakini ile natija atakayoifikia ni kubwa zaidi ya yeye kubakia hai.
Kubakia hai.
Sasa hapa iwapo atakuwa yeye hatotanguliza kufikia yale malengo, basi yeye ndo ataambiwa hakufanya, hakutumia mantiki.
Ndio.
Hili na hii sio kwamba ni Waislamu peke yake wanakubali, hata wasiokuwa Waislamu.
Ndio.
Yeye anaangalia ile natija, hii natija ikiwa ni kubwa, faida yake ni kubwa, faida ambayo itakuwa ni kwa umma mzima, umma ambao hauchagui Muislamu na asiyekuwa Muislamu, kwa ajili ya damu ya Imam al-Hussein alayhi salam. Hapa kimantiki ni Imam Hussein ni lazima atangulize damu yake, kwa sababu damu yake ndiyo ile damu ambayo itahifadhi ule Uislamu ulioletwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Wala hakuna ulazima kwa kuwa mtu akijua mimi nitauliwa shahidi, basi tuseme kwa kuwa yale mapinduzi yake au mapambano yake hayapo, hayaingii akilini au sio kimantiki. Hapa wenye kusema kama hivyo wao wenyewe wanaangalia pia natija, kwa sababu hata tukiangalia ni kama nilivyotoa ule mfano, wale wanaosoma mambo ya mudiria, hii mambo ya idara, wote wanatumia system hii.
Ndio. Ndio. Ndio.
Anaangalia mimi kwa bwana natija yangu nitakayoifikia ni 90%, basi hizi 10% anazitoa muhanga kwa sababu ya 90%.
90%. Naam, naam.
Na hii ndio mantiki.
Naam.
Kinyume na hapo si mantiki.
Naam.
Kwa hiyo mapinduzi ya Imam al-Hussein alayhi salam ni mapinduzi ambayo ni makubwa, mapinduzi ambayo yako ndani ya misingi ya kidini, mapinduzi ambayo yako ndani ya misingi ya kiakili na kimantiki, na popote, sehemu yoyote, wakati wowote mtu anaweza kufaidika na mapinduzi kama haya,
Wakati wowote tutakurudia kwa ajili ya maneno ya kufunga kipindi inshallah.
inshallah.
Sheikh Salim.
Inshallah.
Naam, tukiendelea na mahala ambapo tumefika ni kwamba tumeona kwenye Qur'ani ya kwamba inajuzu kulia kiwango hata cha kuangamia au karibu na kuangamia, na tumeona ya kwamba Nabii Yaqub alikaribia kujiangamiza kutokana na kumpoteza mwanawe au imamu au mtume wa wakati huo ambaye alikuwa ni Nabii Yusuf. Lakini tunaona ya kwamba Imam Zainul Abidin analia zaidi na anajiumiza zaidi, na ni hiki kiwango ambacho kinaitwa aljaza. Aljaza ni kinyume cha subira, yani kwamba mtu akawa analia bila kuwa na subira, akalia kwa kiwango kikubwa sana na kwa kutumia mbinu zote, hata za huenda hata Kurarua nguo zake, hata kujiumiza, kujipiga makofi, kujipiga kifua, kujipiga kichwa na mambo kama haya. Na tukirudi kwenye nini, kwenye hadithi zetu na pia hata katika ndugu zetu Ahlus Sunna, ni imekatazwa. Tunapata hadithi moja hapa ambayo inasema ya kwamba kutoka kwa Abu Abdillah alayhi salam anasema kullu aljaza walbuka makruh, yani kuna karaha kulia kwa kiwango cha jaza, yani kukosa subira, siwa aljaza walbuka ala alhusein, isipokuwa tu kumlilia na kulia kiwango hicho cha jaza kwa ajili ya Imam Hussein alayhi salam.
Al-Imam al-Husayn
Na pia tunakuta pia hata katika nini tunaona kimatendo maimamu wenyewe wanatuonyesha katika hali hii ya kimaisha walikuwa katika hali gani. Na mfano mzuri ni Imam Zainul Abidin. Tunakuta katika hadithi moja anasema, inasemekana ya kwamba Imam Sajjad alayhi salam anasema qala fa innahu lamma asabana at-taf wa asabana ma asabana, yani tulipopatwa na huo msiba wa at-taf, yani huko Karbala, mauaji hayo, nini kilitokea? Kadat nafsi takhruj, yani uchungu na maumivu na huzuni ilifikia mpaka nafsi yangu ilikuwa karibu kuondoka kutoka, yani nilikuwa karibu kufa. Watabayanat dhalika minni ammati, na mama amati yangu yani Zainab alitambua hali hii, Al-Kubra binti Ali binti alayhi salam, fakala, akaniambia mali araka tajudu binafsika ya baqiyati jaddi, yani ni nini na kuona ya kwamba nafsi yako ni kana kwamba inataka kutoka kutokana na huzuni. Mwana wa babu yangu, wa ikhwati, na ndugu zangu. Fakultu, nikasema kaifa wa kaifa la ajza wa ahla, kwa nini basi nisipatwe na hali ya jaza hii na huzuni? Wakad ara sayyidi wa ikhwati, nimeona ndugu zangu na baba yangu sayyidi wangu wa amumati na ami zangu wa wole amati wa ahli musarra'in, wameuawa wote bidimaihim, damu zimeonyea, muramalina, na huko wamepatwa mchanga uliopakwa umejaa na damu bilara, huko kwenye nini uwanja. Sasa kwa hivyo tunaona ya kwamba inajuzu kufanya vile, bali tunaona Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi nyingine alipokuja kujulisha mambo haya kwamba mwanawe mjukuu wake atauawa, anasema ya kwamba kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jalisan dhata yawmin fi baiti, alikuwa Mtume alikuwa amekaa kwenye nyumba ya Ummu Salama. Qalat la yadkhulu alayya ahad, akasema kwamba mtu yeyote asiingie. Fantadhartu, nikasubiri. Fadakhala al-Husayn ghafla ghafla, Husain akaingia. Fasami'tuhu sami'tu nashiju rasulillah, nikasikia sauti ya juu sana ya Mtume akiwa analia. Wa Nabii sallallahu alaihi wasallam yamsahu jabinahu, huku anampangusa uso wake mjukuu wake, wa huwa yabki, na huku akilia.
Akilia.
Sasa kuonyesha bila kuendelea na hadithi yenyewe ya kwamba Mtume mwenyewe pia alikuwa akilia kiwango hicho, mpaka sauti ya kilio inasikika mbali kutokana na nini. Na tukirudi pia kama vile tulivyosema ya kwamba
Katika hiyo ambayo tumesema ya kwamba
Imam Zain sahib al-asr wa zaman pia alikuwa akimlilia nani, na alisema katika ziaratu nahiya, anasema ya kwamba la abkiyannaka
ambayo nikate kidogo
Ukiannaka badala dumui daman.
badala dumu'i daman. Sasa kwa nini? Kwa hivyo tunaona ya kwamba kwa nini Imam Hussein tusimlilie sana tena kwa kiwango kikubwa, hata kiwango cha kutaka hata kufariki.
bali tunaona
Bali tunaona hata katika ziaratu nahiya pia Imamu anasema ya kwamba wala abkiyanna laka badala dumu'i dama, nitakulilia badala ya kilio cha machozi ya kawaida nitakulilia damu.
Tatoa damu.
Hasratan alaika, kutokana na kuugua, yani kutahasar, yani hasara tuite kunini, kihoro, kutokana na maumivu ya kutokana kumpoteza Imam.
Kihoro.
Hasratan alaika wa taasufan ala ma dahaka, na kwa kuhuzunikia yale yaliyokupata, wa talahufan, na kwa kuhuzunikia, kwa kuumia, hata amuta bilawati almusab, mpaka nifikie nini, kufa kutokana na ile huzuni ya msiba huu, wa ghussatil iktiab, na nini, na majonzi yaliyozidi.
Naam.
Sasa hii Kwa hivyo inajuzu kumlilia imamu kiwango hata kufikia kufariki. Kwa nini tusimlilie na hali ya kuwa tunaona yeye aliuawa kwa njia gani? Kuna farasi ambao walikuwa katika siku hizo, hawa farasi walikuwa wazito sana na miguu yao inawekwa viatu vya chuma ambao vizito kiasi cha kilo 65 kila kiatu na kila mguu, ambapo ukihesabu viatu vyote ambavyo walikuwa na ni farasi 10 wote unafikia ni kama kilo 2600 ambazo zilikanyaga mwili wa imamu kiasi ya kwamba walikuwa wakisikia sauti ya mifupa ikivunjika vunjika na majeraha yote ambayo alikuwa nayo mazito.
Vizito. Mwili wa Hussein.
Kwa hivyo kwa nini tusimlilie kiasi cha hata cha kufa? Ni kitu cha kuhuzunisha.
Shukran sana, shukran sana Sheikh Saleh.
Asante.
Kwa hiyo kwa kifupi zaidi ni kwamba Ibn Taymiyyah alipokuwa akitetea kwamba hakuna katika historia palipoandikwa kwamba familia ya Mtume imewahi kuchukuliwa mateka, nadhani tu kwamba madai ni madai tu ambayo yeye kama yeye anaumizwa sana, hana la kufanya.
Mateka
Tunaposema kwamba Yazidi ndio aliyemuua nani, anaumia sana, anajitahidi kuzunguka huku, anazunguka kule, anapitia mlango huu, anafungua ule, anafunga huu, lakini mwisho wa siku yeye mwenyewe anajikuta anajichanganya yeye mwenyewe.
Imam al-Hussein.
Lakini wanazuoni karibu wengi wa Kiislamu, yani hili swala ni swala mashuhuri. Mimi nitajaribu kunukuu baadhi ya semi au baadhi ya kauli za baadhi ya wanazuoni. Mfano, tuna mwanazuoni mmoja anaitwa Jahidh. Huyu ni mwanazuoni wa Kisuni. Jahidh wala si mwanazuoni wa Shia. Jahidh anasema katika kitabu chake cha Rasailul Jahidh ukurasa 298, anasema innal jaraima allati irtakabaha Yazidun min qatlihi lilHusayn, uovu ambao aliofanya Yazid, na hasa hasa ikiwemo swala la kumuua nani, wa ikhafatuhu li ahli al-Madina, na kuwatia hofu watu wa mji wa Bwana Mtume Madina, wa kharabihi lilkaaba, mpaka afikia hatua akaenda kuivunja nini al-Kaaba, wa asrihi libanati rasulillah, wa asrihi.
Imam al-Hussein alayhi salam, watu wa Madina, kuivunja Kaaba na kuwachukua mateka mabanati wa Rasuli.
Nashukuru sana. Huyu ni Jahidh. Ningetafsiri mimi mngesema Sheikh amenisaidia kutafasiri. Wa asrihi libanati rasulillah. Huyu ni nani? Ni Jahidh. Anathibitisha kwamba Yazid katika makosa makubwa aliyoyafanya ni pamoja na kuwachukua
Kumuua Imam Hussein, kuwahofisha watu wa Madina, kuivunja Kaaba na kuwachukua mateka mabinti wa Mtume.
Madina, kuvunja al-Kaaba. Thumma yati Ibn Taymiyyah wa yudafi an mithla hadha ash-shakhs. Ni maajabu makubwa sana. Anakuja Ibn Taymiyyah anaona kabisa kama ni aya. Twende tumrejee Ibn ad-Dimashqi katika kitabu chake cha Jawahirul Matalib fi Manaqib al-Imam Ali. Huyo pia ni msuni, wala hata si mshia huyo, pia msuni, kwa sababu masuni wenyewe pia wanaandika kuhusiana na Imam Ali, kuhusiana na Imam Hussein. Anasema kisa ni kirefu, lakini anasema qatlu Sayyidina al-Husayn, kitendo cha yeye kumuua nani?
Imam al-Hussein.
Hussein. Watajri'uhum lahum kuusa al-hin, na kwa ajili ya kumuua Imam Hussein wakanywa mvinyo, kwa maana ya kwamba pombe, wanafurahi, wanasherekea. Wama amalahu alu Abi Sufyan li ahli baiti rasulillah, na yale mazito ambayo kizazi hiki cha Bani Umayya waliwafanyia watu gani? Familia ya Bwana Mtume.
Ya Mtume
Min alqatl,
min alqatl, Kuwaua,
kwanza wakafanyaje? Wal asri,
kuwachukua mateka.
kuwachukua mateka. Ibn Taymiyyah anasema kwamba lam yu'lam fil Islam, kwamba haijawahi kuandika historia kwamba Ahlul Bait wamechukuliwa nini?
Mateka.
Ibn Dimashq anakuambia katika mambo aliyoyafanya hadha nasibi, huyu mtu ambaye si Muislamu hata, na nikisema si Muislamu nitakuja kusema baadhi ya nusus.
Ndio.
Al-asri ni pamoja na kuwachukua mateka
Watu wa nyumba ya Mtume.
Walhawan, na kuwadhalilisha, mimma takshairu minhu alabdan, ni mambo ambayo ukiyasikia mpaka mwili unatetemeka, mwili unasisimka. Wama la yastahiluhu man tadayyana bidini min aladyan, jalia mtu ana dini yoyote unayojua wewe hawezi akahalalisha kitu kama vile hiki. Hawa ni maulama wanasema kuhusiana nani? Kuhusiana na Yazidi. Twende Dhahabi, anasemaje? Anamwengelea Yazidi, anasema innahu kana nasibiyan, kwamba yani huyu tayari ameshatoka katika Uislamu, ni mtu ambaye anamchukia Bwana Mtume na wanawachukia Ahlul Bait, hawa tena si Waislamu hawa. Anta Ibn Taymiyyah ash-shakhsu alladhi laysa bimuslimin limadha tudafi anhu, ni mtu ambaye si Muislamu hata unamfanyia, unamhami, una lengo lipi wewe? Ala kulli hal.
Naam.
Yatanawalu almuskir fadhan ghalidhan, nasibi kwanza ni nasibi, lakini vile ni fadhan sayyul kalam, ni mtu mwenye maneno machafu.
Ndio. Ndio.
Ghalidhan ni mtu mwenye moyo mgumu zaidi ya jiwe. Yatanawalu almuskir, pombe usiseme, analewa chakara. Wayafalu almunkar, na mambo machafu unayojua wewe yote. Lakini makubwa zaidi, iftataha daulatahu biqatli al-Husaini wa khatamaha biwaqati al-Hur.
Allah.
Utawala wake yeye
ameuanza kwa kumuua Husaini amemalizia
na kwa kuhalalisha mji wa nani?
Wa Madina.
Bwana Mtume. Ibn Asakir anasema, qala al-Hafidh Ibn Asakir, katika yanayonukuliwa kutoka kwake, laibat Bani Hashim bil mulk fala
khabarun jaa
malakun jaa wala wahyun nazal, kwamba Bwana Mtume alikuwa anachezea ufalme. Historia za Jibril kwamba alimshukia zote ni
ngano tu hizi,
sijui kuna wahi ulimshukia. Ibn Asakir mwenyewe anafikia hatua sasa anashindwa la kusema, wallahi fa in sahat minhu dhalik fa huwa kafirun bila raib. Kama haya maneno ni kweli, huu ni kafiri kabisa bila raib, wala hakuna mashaka kuhusu nini, kuhusu
Shekhe, maneno ya kufunga.
Maneno ya kufunga.
Naam.
Kwa ujumla mimi ningependa tusema kwamba ukiwarejea pia wakina Daruqutni, ukiwarejea wakina Tabari, ukiwarejea wakina Anuwairi, ukiwarejea wengi sana maulama wengi sana, hawa wote wanathibitisha kwamba huyu bwana alikuwa ni nani?
Fasik,
Kwanza alikuwa ni fasik, kafir aslan, hadha laysa bimuslim. Bali mwingine hapa anasema waman shakka fi kufrihi wa lanihi aidan fahuwa mal'un. Yoyote atakayeshakia ukafiri wake na akashakia kwamba huyu je anafaa kulaaniwa yeye naye pia ni mal'un.
ama hafai, Katika
Kulingana na muda huu kote hatuwezi tukafika. Swala la msingi ambalo nataka kulisema ni kwamba kwanza tunawalingania Waislamu wote duniani kwamba kumlani Yazidi ni thawabu tosha, na haya maswala ya kusema kwamba Yazid eti hakuwachukua mateka Ahlul Bait ni mambo ambayo ni vichekesho. Kama ni mtu ameweza kumuua mjukuu wa Bwana Mtume, kumuua mjukuu wa Mtume, anashindwaje kuwachukua mateka familia ya Bwana Mtume? Kwa sababu tendo la kumuua mjukuu wa Bwana Mtume ni tendo dogo. Kama Ibn Taymiyyah alisema kwamba alijenga hoja ya kwamba wakiwachukua mateka basi itakuwa sio kheri umma. Sasa je, wakimuua mjukuu wa Bwana Mtume Raihanatu Rasulillah Sayyida shababi ahli aljanna, na wewe tunaomba tena hiyo aya uisome katika tukio hili.
tena
Yaani swala la kumwema Hussein ni dogo, si swala dogo.
Ndio.
Ile khaira umma bado ipo ama imetoweka? Kama bado ipo ni kwa sababu Yazid laysa muslim li'annahu nasibi. Kwa hiyo ile aya haina mafungamano yoyote na haya ambao walikuwa wakiyafanya kina Yazidi, kwa sababu hawa ni watu ambao wametoka nje ya dini.
Na huyu kabisa
Kwa baada ya kusema hayo, mimi ningemwomba tu ndugu mtazamaji akajaribu kufuatilia hivi vipengele na hivi vitabu, akajaribu kufuatilia na achukue huku achukue na kule, mwisho wa siku ili aweze kujinasua na ili na hichi kiwingwi kwa ambacho baadhi ya wanazuoni wamekuwa wakisababisha kinachopelekea waumini wetu waingie katika mkanganyiko. Baada ya kusema haya, niishie hapo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Shukran sana Sheikh Salim.
Wa alaikum salam.
Mwisho wa kipindi, maneno ya kuaga.
Naam. Tunaporudi kwenye historia kuhusiana na kumlilia Imam Hussein, huyu mtu ambaye anatukataza anasema ya kwamba hatufai kumlilia Imam Hussein bali tunafaa kumfurahia, kakosea sana. Kuna mmoja akafanya Kurejelea hadithi za Mtume na vikao ambavyo Mtume amemlilia Imam Hussein alayhi salam, alipata karibuni vikao 17 na huenda vikawa zaidi, bali unapata ya kwamba Mtume mara kwenye nyumba ya Bibi Aisha, mara kwa nyumba ya Umu Salama, mara kwenye nyumba ya Bibi Fatima, mara kwenye nyumba yake mwenyewe, mara pamoja na masahaba. Katika vikao tofauti tofauti alikuwa akimtaja Imam Hussein akimlilia. Na kuna waliomuona Mtume baada ya kuwa Imam Hussein amemuoa, amefariki, walimuona kwenye ndoto. Umu Salama amemuona, huyu Jabir ibn Abdullah al-Ansari amemuona Mtume akiwa ametoka, anasema sasa hivi ndio tumetoka kumzika Imam Hussein, huku mwili wake umejaa mavumbi na nywele haijachanuliwa.
Naam.
Na Ibn Abbas pia vile vile.
Naam.
Kumlilia Imam Hussein ni kitu ambacho kilikuwepo na kitaendelea, bali ni alama ya imani. Tunaona hadithi pia inasema ya kwamba inna likatli al-Hussein hararatan fi qulubi almu'minin la tabradu abadan, yani hakika nini, kuuawa kwa Imam Hussein ni joto, kuna joto kwenye nyoyo, yani joto ya huzuni haitulii, haipatwi na baridi joto hii mpaka kiama itakapofika.
Fi qulubi almu'minin la tabradu abada. Kuuawa kwa Hussein ni joto katika nyoyo za waumini. Naam.
Kwa hivyo Imam Hussein hatuachi kumlilia, ni imani, bali ni ibada, bali ni siasa ya kuonyesha madhulumia ya Imam Hussein, bali ni mahaba kama vile Mtume amefanya, na sisi tunaonyesha kwamba tunampenda, tunamfuata Mtume. Mtume ni kielelezo kizuri bora kabisa, na sisi tunafuata.
Naam.
Man ahabba Husainan ahabbahu Allah, mwenye kumpenda Hussein anampenda na Mtume na anampendwa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Ahab. Shukran. Shukran sana. Shukran sana.
Asante.
Sheikh Abdul Ghani.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Shubha kumhusu al-Imam al-Hussein alayhi salam, ndugu mtazamaji, ni nyingi na malengo ni kujaribu kutaka kuichafua nyumba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ali, au lengo ni kutaka kuhifadhi ule Uislamu wa Banu Umayya, ule Uislamu ambao ilikuwa lengo ni kuondosha kabisa Uislamu ulioletwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ali, ambao ulitaka kuendelezwa na Ahlul Bait. Kwa hiyo hizi shubha wewe ndio utapata siku zote yanaletwa maswali kama haya na maswali mengine ya maajabu ajabu. Tujiulize, ikiwa siku ya Ashura ndio siku aliyouliwa al-Imam al-Hussein alayhi salam, wengine wametengeneza hadithi za kusema kwa ni siku ya kusherehekea, ni siku ya kufurahikia, ni siku ambayo ni sunna mtu kuifurahisha familia yake, kama ni kwa chakula, ni kwa nini. Haya malengo yote ni kwa sababu ya kuliondosha lile tukio la mauaji ya al-Imam al-Hussein alayhi salam, kwa sababu haya ni mauaji makubwa, na al-Imam al-Hussein sio wetu peke yetu Mashia. Al-Imam al-Hussein ni wetu sote, Masunni na Mashia. Ndugu mtazamaji, hata wasiokuwa Waislamu jaribu uangalie ni wangapi ambao wameandika kumhusu al-Imam al-Hussein. Ni wengi wasiokuwa Waislamu wameandika, kwa sababu al-Imam al-Hussein kama tulivyosema amepita zama na sehemu, hana zama wala hana sehemu yoyote atakayepambana na dhulma na unyanyasaji. Akisoma sira na thaura ya Imam al-Hussein alayhi salam atafaidika na ataweza kupata mbinu tofauti tofauti za kuweza kuondosha unyanyasaji kama ule.
Naam.
Kwa hiyo tujitahidini kufuatilia zile shubha ambazo zinarushwa, tupate uhakika wake na tujue malengo yake ni nini, sio kila tunachopewa tuchukue. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mimi ni washukuru sana mashekhe kwa zahma walioifanya, kwa juhudi walioifanya. Ni jambo ambalo limechukua muda wao mwingi kuandaa hizi masadir na hoja hizi ambazo wamezitoa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wajalie afya, umri mrefu na elimu zaidi. Sisi hapa tunafika mwisho wa kipindi chetu hiki. Hatukuwa Karbala Imam al-Hussein alayhi salam alipokuwa akitetea dini ya Mwenyezi Mungu, lakini kama wanavyosema wenyewe, kullu yaumin ashura wa kullu ardhin Karbala. Sisi kwa falsafa hiyo tunasimama kwamba hizi shubha Tunazichukua ni kama ni wanajeshi wa Yazidi wanarusha mishale dhidi ya Imam al-Hussein, na sisi tuko hapa kusimama mbele ya Imam Hussein aweze kumaliza swala yake, sisi mishale tupige vifuani kwa kujibu hizi shubha. Tunachukua hii ni kama kazi ya kwamba tuko uwanjani na tunajaribu kuitetea dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni kama ishara ya kumuonesha Imam al-Hussein kwamba lau sisi tungekuwa na wewe Karbala, tungekuwa katika upande wako na tungejitoa muhanga kwa ajili yako. Kazi hii tunaitoa kama hadia, thawabu yake tunatoa kama hadia kwa kumpoza roho sahibu zaman na Bibi Fatma Zahra alayha salam na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Waipokee kazi yetu ndogo hii. Toba ni kazi ndogo sana na haina thamani, lakini waipokee, laala siku ya kiyama tukija tukisimama mbele ya Mwenyezi Mungu tukiwa tuna kasoro katika swala zetu, tukiwa tuna kasoro katika somo zetu, tukiulizwa na Mwenyezi Mungu tuseme angalau sisi tulikaa siku 10 tukakufanyia kazi hii ewe Imam al-Hussein alayhi salam, na labda kupitia kwa hii kazi tutapata najat. Tunakuombea ndugu Muislamu fanaka na kila khairi kutoka kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa haki ya Hussein alayhi salam. Allahumma al'an awwala dhalimin dhalama haqqa Muhammadin wa ali Muhammad wa akhira tabi'in lahu ala dhalik. Allahumma la'an al-isabata allati jahadat al-Husayn wa shaya'at wa bay'at wa taba'at ala qatlihi. Allahumma la'anhum jami'a. Kama hoja ya kuonesha kwamba al-Imam al-Hussein alayhi salam alikuwa katika haki, ninakupa hii zawadi kutoka kwa mashekhe na kutoka kwangu kwamba hiki kipande nilichokisoma kikariri kila siku. Ukiwa wewe una haja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kukariri hiki kipande kwa mara zote unazotaka, tawasal kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kwa sababu ya kuwalaani wale waliomuua Imam Hussein alayhi salam, utaona miujiza katika maisha yako Mwenyezi Mungu atakayokutendea, kwa sababu wewe umejitenga na maadui wa Mwenyezi Mungu na ukajiunga naye al-Imam al-Hussein alayhi salam. Mja hakiri, jina langu ni Hassan Roki. Ni washukuru mashekhe wangu, amekuwa Sheikh Saleh Maulid, Sheikh Salim Mwega na Sheikh Abdul Ghani. Kutoka kwetu sisi hadi wakati mwingine, Mwenyezi Mungu akitupa taufik, mwaka mwingine tukijaribu kujibu hizi shubha za nahdha Imam al-Hussein alayhi salam. Fi amanillah, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.